Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka, Waamerika hawaendi makazini, ni siku ya mapumziko kwao. Kila mtu kwa namna yake hukumbuka kumbukizi ya kugundulika kwa bara hilo kubwa duniani. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 1492, mtafiti wa Kiitaliano Christopher Columbus aliligundua bara la Amerika. Siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 imekuwa ni siku ya kitaifa toka mwaka 1937. Kuna wengine wanasema kuwa si kweli Christopher Columbus aligundua bara hilo la Amerika, ila ni sahihi ukisema kuwa Christopher Columbus alilitambulisha bara la Amerika kwa watu wa Ulaya Magharibi. Kwa kipindi hicho ndicho ilikuwa sehemu yenye mataifa yenye nguvu zaidi duniani.
Um einmal symbolisch zum Ausdruck bringen, dass wir
Kuna mitazamo tofauti tofauti duniani juu ya ugunduzi wa bara la Amerika. Mfano, mtazamo wa Vikings mnamo karne ya 10 ambao wenyewe wanaamini kuwa mnamo kati ya miaka 1000 AD mtafiti aliyefahamika kwa jina la Leif Erikson akiwa na mwanae Eric walitembelea sehemu iliyoitwa Vinland ambayo kwa sasa ni jimbo la nchi ya Canada, lakini hawakukaa kwa muda mrefu wakarejea nchini Greenland. Mtazamo mwingine ni wa Kichina ambao karne ya 15, mtazamo huu unasema kuwa kulikuwa na Wachina wa dini ya Kiislamu kutoka kwenye empire moja ya Kichina iliyofahamika kama Ming Dynasty, ndio waligundua bara la Amerika miaka 71 kabla ya Columbus. Hiyo ni baadhi tu ya mitazamo ya ugunduzi wa bara la Amerika. Tuendelee na hili la Christopher Columbus linalovuma zaidi duniani. Christopher Columbus alifanya misafara minne ndani ya bahari ya Atlantic kuanzia Hispania mnamo mwaka 1492, mnamo mwaka 1493, 1498 na 1502. Alikuwa akitafuta njia nzuri ya maji kutoka Ulaya kwenda Asia, lakini hakufanikiwa. Kwa bahati mbaya akatokea kwenye bara la Amerika. Nguvu ya Christopher Columbus kuzunguka maeneo mbalimbali duniani ilitokana na juhudi za serikali za bara la Ulaya kipindi hicho cha karne ya 15 kuwasaidia kifedha, ulinzi na mambo mengine watafiti mbalimbali kwenda kugundua sehemu mbalimbali zenye mali na ardhi yenye rutuba. Wareno walikuwa ndio watu wa kwanza kushughulika na hizi harakati za kitafiti. Tumjue Christopher Columbus. Christopher Columbus alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara mdogo mdogo huko nchini Italia. Alizaliwa mnamo mwaka 1451. Akiwa bado mdogo alipata kazi kwenye meli moja ya walanguzi. Aliendelea na shughuli hiyo mpaka mwaka 1470, mwaka ambao Wafaransa walivamia meli yao karibu na pwani ya Wareno. Alikuwa shujaa sana, aliogelea kutoka kwenye kiza kinene na kutokea huko Lisbon, Ureno. Akiwa nchini Ureno alianza kusomea mambo ya mahesabu, anga, ramani na urambazaji. Kuipata nafasi ya kuitwa kama mgunduzi wa bara la Amerika haikuwa rahisi, kwani kuna misele mingi aliipiga kwenye maisha yake. Mpaka kufikia karne ya 15 haikuwa rahisi kufika bara la Asia kutoka Ulaya kwa njia ya ardhi. Kulikuwa kuna majeshi kila kona huku njiani, hivyo watafiti wengi wa Kireno wakaamua kuhamia kwenye maji. Walipitia mitaa ya Afrika Magharibi na huba ya Tumaini Jema. Christopher alikuwa na mawazo mengine. Kwa nini wasipite bahari ya Atlantic badala ya kupita Afrika?
Alipeleka wazo lake kwenye serikali ya Kireno, lakini halikufanyiwa kazi. Kitu ambacho ulikuwa hukifahamu kuhusiana na Christopher Columbus ni kwamba alikuwa anapenda sana kuwa mtu maarufu duniani. Hiyo ilikuwa ni ndoto yake. Columbus aliingia mkataba na watawala wa Kihispania kuwa atawapatia kila 10% kwa kila mali atakayoipata. Mnamo mwaka 1492 tarehe 8 mwezi wa 8, Columbus akiwa na watu wake waliingia Hispania wakiwa na meli tatu zilizopewa majina ya Nina, The Pinta na Santa Maria. Oktoba 12 meli hizo zilifika kwenye visiwa vya Bahama, huku ikiwa si malengo yake, kwani alitaka kufika Asia. Miezi nenda miezi rudi, Columbus akawa anapiga safari kwenye visiwa tu akiwa anapata goldi pamoja na silver ambazo alikuwa ameahidi serikali ya Kihispania, lakini hakupata kwa kiasi kikubwa kama alivyotazamia. Mnamo Machi 1493 aliwaacha vijana wake 40 kwenye miji ya Haiti na Jamhuri ya Dominika kwa sasa na kurudi Hispania tena. Miezi 6 mbele, Christopher alirudi tena alipoacha ndugu zake na kukuta makazi yao yakiwa yameharibika vibaya sana. Mpaka sasa hakuna anayefahamu nini haswa kilitokea. Christopher akaamua kusepa zake na kuelekea magharibi akiwa na watumwa kwa ajili ya kuendelea kutafuta kile alichowaahidi serikali ya Kihispania. Alituma watumwa takribani 500 kwa Malkia Isabela wa Hispania. Mnamo mwezi wa 5 mwaka 1498, Columbus alitia nanga magharibi mwa Atlantic kwa mara ya tatu sasa. Alitembelea Trinidadi na Amerika Kusini bara kabla ya kurudi kwenye eneo walilofikia na Wahispania wenzake, ambalo alipofika alikutana na vita kubwa kati ya ndugu zake Columbus na wakoloni kutokana na uongozi mbaya waliokuwa nao ndugu zake wa Hispania. Hali ilikuwa mbaya, ilibidi serikali ya Kihispania watume gavana mwingine kutawala, na mwisho wa siku Christopher Columbus alikamatwa na kurudishwa Hispania. Mwaka 1502 aliiomba tena serikali ya Kihispania imsaidie kusafiri safari ya mwisho ambayo ilizaa mafanikio makubwa sana na kuandika historia ya maisha ya Christopher Columbus. Hapa sasa alifanikiwa kufika Panama, lakini kwa bahati mbaya alikutana na mapigano makali sana kutoka kwa wazawa ndani ya bahari ya Pasifiki. Alijikuta ameachia meli zake mbili kati ya nne kutokana na vita. Mwishoni alirudi Hispania akiwa mikono mitupu na kufika mwaka 1506 alifariki dunia. Hiyo ndiyo historia ya mgunduzi na mtafiti anayefahamika kwa jina la Christopher Columbus, aliyeandika historia kubwa duniani katika watafiti baada ya kusemwa kuwa ndiye mgunduzi wa bara la Amerika. Natumaini utakuwa umejifunza jambo. Endelea kukaa nasi kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Ulikuwa nami msimulizi wako Fredrick Kisalala. Asante.
Mimi naitwa Salma Abedi, ni mfanyabiashara wa soko la Tandale. Nauza njegere, nauza vitunguu saumu, nauza tangawizi, nazi. Najivunia kuwa na simu hii ya Tecno Spark 3 kwa sababu ina spidi sana. Ukiingia ndani ya mtandao haikawii kufunguka. Ukiingia kwenye WhatsApp, ukiingia kwenye Instagram inafunguka kwa haraka sababu spidi yake ni 4G.
Yaani mimi simu hii naipenda kwa sababu ina kamera nzuri. Ukimpiga mamako, ukimpiga babako, ukipiga ndugu zako, familia yako, inatoka vizuri, yani ina picha nzuri sana.